Tusimalize maneno, ngoja tuwaone mashabiki wao na wachezaji wao siku ya leo. Nadhani tarehe 16 ndio wataiona Simba. Mimi nadhani Simba Day tulikuwa tuna test mipango ile, ni mbinu ya kocha ameenda kucheza na mind game, kwa sababu sidhani kama kocha Fadlu amekaa na timu zaidi ya mwezi mmoja, ameenda kukaa na kikosi Misri asio na first 11. Ile ni mind game ya kocha, amewapa jezi waende wakacheze, ili kusudi mashabiki wa Simba wawatambue wachezaji wao. Lakini kikosi kamili kile tulichocheza dhidi ya Gor Mahia, kwa Yanga tutacheza mara 10 kaka.
Bwana, ni kama wanamdharau Jonathan Sowah kutokana na mchezo dhidi ya Gor Mahia.
Kaka, ngoja ipite ngao, watakuja wamuone Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni striker mzuri sana, tunajua ubora wake, amekuja miezi 6 tu, lakini alivyokiwasha kutoka kwa Singida Big Star ameonyesha ni mchezaji wa tofauti kwa namna gani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Yanga tarehe 16 hapo ndio tutaona mbivu na mbichi. Tarehe 16 ndio tutaona mbivu na mbichi.
Uteja sasa.
Uteja sasa basi.
Kikosi hicho na nini?
Kaka, kikosi kipo kaka, silaha zetu sisi tumeficha kaka, tunaanza kuzitumia tarehe 16 Ngwale.
Watu wanasema Simba alicheza chini ya kiwango.
Kwa sababu ya game inayokuja. Sisi tumecheza na Gor Mahia kwa sababu ilikuwa ni tamasha. Pia tumeficha silaha zetu nyingi. Kocha amekaa na team pre-season kaka, kwa nini asiwe na first 11? Umenielewa? Kwenye kikosi cha kwanza kama unakumbuka ulimuona Ladack Chasambi yuko beki namba 2. Ulimuona nani Awa namba 10 yake anavyoichezea, anaichezea pembeni sana. Kwa hiyo moja kwa moja kocha amekuja na mfumo wake huo 442 Dragon kaka. Kaka, kuna watu watatapika. Kuna watu watatapika kaka, nakwambia tarehe 16. Tumeficha kaka silaha zetu, hatuongei sana, hatutaki kumaliza sana maneno. Kaka, misimu minne Yanga ameenda kuchukua pointi kwetu, itakuwa ni aibu kama hatujapata dawa ya kumfunga Yanga. Itakuwa ni aibu sana, misimu minne unaenda unapigwa, unaenda unapigwa tu. Inakuwa ni aibu mno. Sisi tumeshapata dawa ya kuifunga Yanga. Tarehe 16 ndo tunaanza kuionyesha dawa yetu.
Mbona Ali Kamwe akifanya comeback kwa Ahmed Ally kila alichokifanya Simba Day?
Kaka, Ahmed Ally ni sanaa isiyochuja kaka. Anafanya kila kitu. Kadi ya Ahmed Ally kaka ni sanaa isiyochuja.
Ahmed Ally?
Anafanya kila kitu kadri ya uwezo wake na anaonyesha namna gani yupo Simba Sport Club. Mimi nakwambia huyu Ally Kamwe ndio ana mafanikio, usiseme afisa habari mwenye mafanikio. Lakini angekuwa Simba Sport Club, Simba ingekuwa ina mgawanyiko, ingekuwa hata na magrupu 10. Lakini Ahmed Ally ameweza kuwarudisha wana Simba pamoja. Ahmed Ally kaka ndio mwalimu wa wasemaji.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally ndio mwalimu wa wasemaji. Hata yeye pia Ally Kamwe kuna vitu anakiri kwamba amejifunza kutoka kwa Ahmed Ally kaka. Ahmed Ally kaka ni mtu. Kuna baadhi tu hata wana Yanga wenyewe wanampenda Ahmed Ally.
Kitu gani ambacho unaona Young Africans siku ya leo hawezi kukifanya kuwapita iliyofanyika Simba Day?
Simba Day ndio lilikuwa tamasha la mpira. Kila kitu ambacho watakifanya leo Yanga wamekopi kutoka kwa Simba Day. Simba Day tulishamaliza kila kitu. Pengine ngoja tuone, tusimalize maneno, ngoja tuone kitu ambacho pengine wanaweza kufanya kikawa ni cha tofauti. Lakini mimi kwa upande wangu nadhani ubunifu wa Yanga ni zero, kama ambavyo kwenye jezi. Sheria Ngoo ilivyoondoka na kitabu cha ubunifu. Sidhani kama Yanga wanaweza wakafanya comeback kubwa sana ambayo ni tofauti ya Simba Day.
Mpaka sasa tunaona kitu tofauti.
Sijaona bado. Bado sijaona. Pengine labda lile bango la mabingwa lile la CRDB. Lile pale bango la mabingwa la CRDB.
Ndio tofauti.
Ndio utofauti huo.
Msimu huu mmejipanga lakini sawa sawa.
Msimu kaka tumejipanga sana. Ukiangalia kikosi chetu msimu huu Simba Sport Club, japokuwa mimi kama William Simba siku ya Simba Day niliondoka na majina ya wachezaji watatu. Niliondoka na Mligo pembeni kwa sababu ya kuondoka kwa Mohamed Hussein, nilikuwa naangalia mlisi sahihi. Mmemwona kaka pale Nabi Kamara katikati pale kiungo fundi akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa ajili ya faida ya timu kaka. Pia nimemwona beki Dalok, beki ambaye ni mtulivu sana, anaenda kushambulia japokuwa kupata halasi nyingi za striker kwenda kumsumbua, kumuona namna gani ambavyo ana utaalamu mwingi sana namna ukaba, lakini nimeona wazungu hapo. Kikosi cha msimu huu asilimia 89 kocha amehusika. Msimu jana Simba tulifanya vizuri. Of course watu wanasema tulifanya vibaya kwa sababu hatukuchukua kombe. Lakini ukumbuke tumecheza fainali ya shirikisho, tumecheza fainali pia ya NBC ya ligi yetu, tumecheza na Yanga. Yanga kwa sababu tulikuwa amechukua pointi 6 kwetu ndio kaenda kuchukua kombe. Kwa hiyo hakikuwa kikosi kibaya sana. Lakini msimu huu asilimia 89 ya kikosi chetu, Fadlu wachezaji wote ameleta yeye kocha. Kocha aliona sehemu zenye mapungufu ameenda msimu huu kuboresha. Ndio maana unaona kwenye kila position moja kuna zaidi ya wachezaji wawili. Sasa hivi akiumia Hamza anaingia Nangu. Akiumia Pinipini Kamara anaingia Yakubu Suleiman.
Suleiman, Tanzania one.
Tanzania wani. Hivyo hivyo pale Hawa akionekana kuchoka kuna Neo Maema kaka. Pembeni kuna muhindi wa kusini Mohamed Bajaber anateleza yule kama anakula nyasi za bamia.
Kukosekana tarehe 16 Jonathan Sowah, hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi kwa sababu
Hebu angalia kwanza nyuma yako hapo.
hatuna wasiwasi.
Subiri kwanza, umeona hiyo?
Nimeona lakini kanyundo kafupi. Kanyundo kafupi.
Kakutisha
Kantishi yako. Kantishi yako.
Tarehe 16.
Unamwambiaje?
Tarehe 16 tunapiga hivi tu.
Unapiga nyundo hiyo.
Kichwani tu.
Msimalize maneno.
Kichwani tarehe 16.
Tarehe 16.
Tarehe 16 ni hivi tu. Hivi tu.
Wasimalize maneno. Wasiongee wakamaliza.
Sisi kama kwa tulivyoona sisi, kwa tulivyoona tarehe 16 tunaendeleza tulipoishia.
Wasiongee wakamaliza maneno.
Tunaendeleza tulipoishia. Kipigo cha sita ni hivi tu.
Kwa nini kichwani?
Kichwa wanajitoa fahamu. Wanajitoa fahamu, yani wameshasahau kwamba tumeshawafanya mara 5 mfululizo. Kwa hiyo kama wamejitoa fahamu, lazima tupige kichwani.
Kwa nini sio mikono?
Mikono hapana. Mikono anaweza kapona.
Na
Tunatoa fahamu kabisa.
Ukipiga kichwani ndio muua kabisa.
Yaani tukipiga kichwani apoteze fahamu au afe kabisa, ili historia ifutike, asiwe anatuwazia.
tunavaa element, tunavaa element, tunavaa element. Element.
Hakuna element juu ya nyundo. Element gani hiyo?
Hakuna nyundo na
Muulize kuna element ya chuma? Element ya chuma iko wapi?
Element zipo, tutavaa element. Tutavaa element kwa ajili ya kuweka gadi kichwani.
Element ni kwa ajili ya bodaboda. Element ni kwa ajili ya bodaboda. Na yeye akipata ajali kwenye lami lazima kichwa kisagike. Kwa hiyo sisi tunapiga kichwani. Hakuna element ya chuma.
Nyundo sisi hazitazoingia msimu huu, tumejiandaa. Ndio maana tumekuja na Ubaya Ubwela season 2. Season 2.
Hakuna ubaya ubwela mbele yetu. Hakuna ubaya ubwela mbele yetu. Sisi kama sisi, sisi kama Da Young Africans tunaendelea tulipoishia. Ndio maana msemaji wetu Alishabani Kamwe akasemaje? Kama wameamua kujizima data wao, kama wameamua kujizima data wanajitoa fahamu, tunaenda kupiga wapi? Kichwani, ili kumbukumbu kama zitarudi upya au kama zitapotea iwe mazima.
Una tiketi?
Asanteni. Nayo.
Tiketi unayo? Maana wamezoea kunywa supu tu. Tiketi.
VIPB. VIPB.
Ulienda kutoa damu ndio ukapewa.
Sehemu ya vurugu. Lazima.
Ulienda kutoa damu ukapewa tiketi.
Hapana. Kwanza hakuna tiketi za damu.
Ili uamini VIPB lete kichanjio tuchanje. Ili uamini VIPB lete kichanjio tuchanje.
Kama mnataka tuchanje, tuanze kuskani kwanza. Tuanze kuskani, alafu
Tuskani nini? Tuskani nini?
Yes.
Tuskani ticket. Unataka kuskani ticket?
Yes.
Umesema tuskani ticket.
Yes.
Sisi ni hivi, si wao wanataka kuskani. Wanataka kuskani. Sisi skani yetu tunaanza tarehe 16. Ndio tunaanza skani yetu rasmi. Wao si wameskani jezi. Si wanajisifia tumeskani jezi zetu ni za kuskani. Sisi skani yetu tunaianza tarehe 16. Ndio tunaanza kuskani uwanjani. Siku zote hivi tunavaa tu jezi. Kwa hiyo lazima watajisifia wanaskani, ila sisi tunawahakikishia tunaskani kuanzia tarehe 16 ndio tunaanza skani yetu rasmi.
Mzee wa mashuka.
Tunapiga kichwani.
Kichwani tu.
Unapigaje kwanza?
Huyo.
Tunapiga.
Sogeni nyinyi.
Kichwani.
Tunapiga. Tunapiga.
Tunapiga, sogea kule, sogea kule kwanza, sogea kule kwanza. William. Unafanyaje?
Kichwani.
Ngoja kwanza.
Jiandae kabisa.
Mashuka umeanza kuona baridi mapema.
Ngoja kwanza. Si tumesema tunapiga?
Kichwani.
Tunapiga.
Kichwani.
Tarehe 16 hiyo.
16.
Alafu sisi tumesema tunapiga kichwani, wao wanasema tunataka kichwa. Kichwa gani nataka tupige tuwatupe tukipige.
Wao wamesema wamewalia karanga.
Wame
Kula karanga wamepaka.
Asa karanga sinaleta
Vichwa si viko viwili.
Kwa hiyo mnatupa kichwa gani?
Vyote mnavyotaka vyote tunawapa. Vyote tunawapa.
Kichwa cha sisi tunapiga kichwa cha fahamu.
Hiki kichwa cha fahamu si ndio tunakitaka. Kichwa cha fahamu.
Kichwa cha fahamu basi.
Ujue sometime ujue Aden Rage alisemaga kwamba Masimba mambumbumbu. Kwa sababu
Na Yanga mwenye akili mmoja. Tuendelee.
Mbona mmeposti tiketi? Mbona mmeposti tiketi zimeisha alafu bado mnauza?
Nani anauza?
Naona watu bado wananunua tiketi.
Hawawezi kujaza uwanja. Hawawezi kujaza uwanja. Labda mpaka wapewe bakuli la supu wao. Bila supu wao uwanja hujai.
Namjibu, sikiliza. Wamesema tiketi nini huko?
Mmeposti tiketi zimeisha. Lakini sasa hivi naona bado mpaka dakika hii saa 8 mchana.
Haya, zinauza tiketi na kujibu na kuuliza swali. Simba walipostije wao?
Sold out na uwanja ulijaa tuliona.
Walipost sold out. Mlipata ufafanuzi wa zile tiketi?
Kuna watu
Mlipata ufafanuzi wa zile tiketi? Simba, nisikilize. Simba alisema hivi. Alisema kwamba wache, yani tiketi ambazo hizo tiketi zilizoingiliwa juzi, Simba wameingia bure alafu nyinyi hamjui.
Simba?
Simba wameingia bure, alafu nyie hamjui.
Sasa tarehe 16
Nisikilize, alisema hivi tiketi zilizotumika fainali, tiketi ambazo zinatumika fainali.
Amfanya nani?